Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbalaliba. Kipindi kinakujia kila saa 12 za asubuhi kila siku. Na leo nataka nianze kukupitisha kwenye vyombo vinne vya kukufanikisha kiuchumi, vyombo vinne vya kukuletea utajiri, vyombo vinne vya kukuletea utajiri. Utakumbuka tunajifunza somo hili kwa kuongozwa na kitabu chetu ambacho kinaitwa Mimi ni Tajiri, kitabu ambacho ninakitumia kukuletea somo hili ni kitabu hiki kinaitwa Mimi ni Tajiri. Ushauri wangu, kama Mungu anakujalia neema, pata kopi yako upate mambo ambayo yako ndani kidogo na mifano mingi zaidi ambayo inaelezwa toka kwenye hiki kitabu, kikieleza misingi ya kufanikiwa kiuchumi. Moja ya eneo au topic ambayo tunafundisha kwenye hiki kitabu ni vyombo vinne vya kukuletea utajiri, na kwa siku kadhaa mbele yetu, pengine mwezi mzima au wiki kadhaa, tutazungumza habari ya vyombo vinne vya kukuletea utajiri, vyombo vinne vya kukuletea utajiri kibiblia. Na msingi wa somo letu hili tunaloanza leo ni Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 5, Biblia inasema, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Vitu viwili, kitabarikiwa kapu na kitabarikiwa chombo chako cha kukandia unga. Unaona? Kwa hiyo baraka, mafanikio ili yaje, vitu viwili vinatakiwa kuwepo, kapu na chombo. Kwa hiyo una kapu la kubebea mafanikio na chombo cha kukandia unga. Nataka uone mambo manne kutokana na msingi huu. Nataka uone mambo manne kabla ya kuletea vyombo vingine ambayo yanatokana na msingi huu. Jambo la kwanza, ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji chombo au kapu la kubebea hayo mafanikio. Ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji chombo au kapu la kubebea hayo mafanikio. Maneno ambayo yametumika kwenye huu mstari, Kumbukumbu 28 mstari wa 5, neno kapu na neno chombo. Kwa lugha ya Kiingereza ukitumia tafsiri ya New King James Version, tafsiri ya New King James Version ni neno basket na neno store. Kapu ni basket na chombo imetumika store. Na kama ambavyo tumekwisha kuona kwenye msingi wa kwamba biashara ni utumishi na ni wito, na tulisema neno lenyewe duka au biashara limetafsiriwa kutoka kwa Kiebrania kumaanisha store pia kwa Kiingereza, na tuliona ya kwamba store ni chombo au eneo ambalo Mungu anakupa kubebea neema au mafanikio ambayo Mungu amekupa. Tuliona ya kwamba biashara ni utumishi, ni wito ambao Mungu anakupa, na kwa hiyo anapitishia neema yake au neema hiyo inapitishwa kwenye eneo ambalo linaitwa store au duka kwa lugha yetu nyepesi. Kwa hiyo mstari huu wa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5, litabarikiwa kapu na chombo chako cha kukandia. Ile litabarikiwa kapu ni store, na basket ndio chombo cha kukandia. Kwa hiyo you must have a store, lazima uwe na store, lazima uwe na duka, lazima uwe na ofisi ambayo kwayo neema za Mungu zitapita, na hicho kiwe ni chombo cha kubebea hayo mafanikio yako. Jambo la pili ambalo nataka ulizingatie kwenye huo mstari, kama ambavyo tumekwisha kuona, Mungu anapokufanikisha kiuchumi, anakufanikisha kupitia wito na utumishi kama nilivyosema. Na Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Biblia inasema namna hii, inasema mtu akinitumikia, Injili ya Yohana 12:26, na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu. Angalia, kuwa mfanyabiashara ni utumishi, hamna utumishi bila wito na bila store, ofisi au kapu la kubebea. Sasa anasema mtumishi wangu atakapokuwa, mimi nitakuwapo. Alafu angalia, anasema tena mtu akinitumikia. Kumbuka Ayubu 36:11, kikubali na kunitumikia Mungu anakuzidisha. Sasa mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kila ambaye anamtumikia Mungu anazidisha hazina yake. Hapa jambo la pili linasema Baba atamheshimu. Kwa hiyo mtu atamheshimu, ambalo neno limetumika pale kwa Kiingereza ni neno hana value, au Mungu atamwekea thamani, au to price. Tafsiri nyingine inasema and that is to fix a valuation upon, ni kama vile watu wanaofanya valuation huku duniani. Mtu akikutumikia, Baba atakupa zawadi kwa kukupa thamani, kwa kukupa thamani. Kwa hiyo kukupa thamani, kukufanikisha kiuchumi kunatokea pale ambapo unakuwa mtumishi wa Bwana na unakuwa na wito, na ili uwe hivyo lazima uwe na store au duka au ofisi au basket, chombo cha kuwekea hizo baraka. Jambo la tatu, tulikwisha kujifunza pia ya kwamba wisho na utumishi ni msingi wa biashara. Hivyo ili vyombo vinne tunavyojifunza vikufanikishe lazima viwe biashara. Vyombo vinne ambavyo tutavizungumza vya kukufanikisha kiuchumi ili vikutajirishe, tukizungumza kwa lugha hiyo ambayo tunataka kutembea nayo, lazima uvigeuze kutoka kuwa vyombo vya kawaida na viwe biashara. Lazima ukubali kuvigeuza kuwa biashara. Vyombo hivi vinne ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anatusemesha na viweka kwenye makundi manne ambayo yatatusaidia kujifunza. Chombo cha kwanza, na viita vyombo kwa sababu vitakusaidia kubeba mafanikio yako ya kiuchumi na Mungu anakubariki kupitia hivyo. Chombo cha kwanza ambacho tutakizungumza ni ajira, ambayo matokeo yake ni mshahara. Ajira au matokeo yake ni mshahara ni chombo cha kwanza ambacho unaweza ukakitumia kubebea mafanikio na Mungu ataachilia baraka. Mungu atabariki kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Tungeweza kusema litabarikiwa au itabarikiwa ajira yako, kwa sababu ajira inakupa mshahara ambao ni mlango wa kiuchumi. Chombo cha pili tutazungumzia uwekezaji katika masoko ya hisa au fedha. Uwekezaji katika masoko ya hisa au masoko ya fedha. Kwa hiyo hilo nalo ni kapu. Kwa hiyo litabarikiwa soko lako la hisa au soko lako la fedha. Chombo cha tatu ni ujasiriamali au biashara, kama ambavyo tumezoea kuita, wengi wanaita ujasiriamali. Ujasiriamali ni chombo, ni kapu la kubebea mafanikio ambayo Mungu amekupa. Chombo cha nne tutakachokizungumza ni biashara ya vitu visivyohamishika, real estate business. Biashara ya vitu visivyohamishika au real estate business. Now, jambo la msingi sana la kujifunza ni kwamba vyombo hivi vyote vinne ambavyo tunavizungumza vinaweza vikakupa mafanikio ya kibiashara. Tofauti ni jinsi ambavyo kiwango cha mafanikio na jinsi utakavyofika kwenye hayo mafanikio. Hiyo ndio itakuwa tofauti, kiwango cha mafanikio na jinsi ambavyo utafika kwenye hayo mafanikio. Ni sawa na mtu ambaye anasafiri. Unasafiri, nikupe mfano huu, kutoka hapa labda kwenda Dodoma, tuseme unataka kufika Dodoma. Hivi vyombo vinne tunaweza tukavilinganisha na vyombo vinne vya usafiri. Tunaweza tukavilinganisha na vyombo vinne vya usafiri. Chombo cha kwanza ambacho tumezoea mtu anaweza katumia, kwa mfano anaweza katumia miguu kama chombo. Kwa hiyo kama unatumia miguu kutoka hapa kwenda Dodoma, unatembea kwa miguu mpaka ufike Dodoma, pengine itakuchukua wiki moja, siku mbili, au sijui kadri utakavyoweza, lakini ni wazi ya kwamba itakuchukua muda mrefu. Lakini pia ni wazi ya kwamba utachoka, utafika umechoka sana. Utafika Dodoma, lakini utafika umechoka na utatumia muda mrefu sana kufika. Na chombo hiki cha miguu, usafiri wa miguu, tunaweza kukilinganisha na ajira kwenye vile vyombo vinne, tunaweza kulinganisha na ajira. Kwa hiyo ajira ni chombo cha kuletea mafanikio, lakini utafika kwenye mafanikio pengine umechoka na kwa muda mrefu. Si ajabu watu wanasubiri kustaafu ndio wajenge nyumba au kustaafu ndio waanze biashara. Utakuwa umechelewa sana, japo utafika. Chombo cha pili ambacho tumekizungumzia, uwekezaji katika masoko ya hisa, tunaweza tukakilinganisha na mtu anayetumia baiskeli. Unasafiri kwenda Dodoma, unatumia baiskeli. Ni wazi ya kwamba utafika haraka kidogo kuliko yule aliyetumia miguu, lakini pia utachelewa na utafika umechoka. Uchovu wako na muda utakaotumia hautakuwa sawa na aliyetumia miguu. Aliyetumia miguu atachoka zaidi na atachelewa zaidi. Wewe utafika kwa haraka kidogo na kwa uchovu kidogo, lakini utafika Dodoma kwa sababu umetumia baiskeli. Na huu ni sawa na mtu ambaye anafanya uwekezaji katika masoko ya hisa. Utampa kuwa na mafanikio ya kiuchumi kwa kiwango kikubwa kidogo kuliko mshahara na kwa hustles kidogo kuliko mshahara. Na chombo cha tatu ambacho tumekizungumza ni ujasiriamali au biashara. Hiki tunaweza tukakilinganisha na mtu anayetumia gari. Unatoka hapa unakwenda Dodoma kwa gari. Muda utakaotumia mchache kuliko baskeli na mwenda kwa miguu, nguvu utakaotumia chache kuliko mwendesha baskeli na mwenda kwa miguu. Utafika haujachoka sana alienda na baskeli au aliyotumia miguu, na utakuwa umefika Dodoma kwa ufanisi zaidi. Hiki ni sawa na mjasiriamali au mtu anayefanya biashara, atafanikiwa kwa haraka zaidi kuliko baskeli, kuliko mtu wa bodaboda, kuliko mtu wa mwenda kwa miguu. Kwa hiyo unaona kinakufikisha kwenye mafanikio yako kwa haraka. Chombo cha nne Biashara ya vitu visivyohamishika au real estate tunaweza kukifananisha na ndege. Tuseme ni mtu anasafiri kwenda Dodoma kwa ndege, wote safari yao ni ile ile, lakini ni wazi atakayetumia ndege atafika haraka zaidi kuliko aliyetumia gari ya aina yoyote ile, na au mwendokasi train saizi tunayo, itakuwa ni haraka kuliko hata mwendokasi wa treni. Lakini pia utafika haujachoka labda kabisa au kidogo sana kulinganisha na aliyetumia gari au treni au aliyetumia baskeli au miguu. Aliyetumia ndege atatoka Afrika amechoka kidogo sana kwa muda mfupi zaidi na atafika Dodoma mapema zaidi. Huyu ni mtu anayefanya biashara ya vitu visivyohamishika. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba chombo chenye ufanisi zaidi ni kile ambacho ni ndege tukikilinganisha na vyombo vya duniani, na hicho ni ujasiriamali wa vitu visivyohamishika. Biashara ya vitu visivyohamishika itakupa utajiri kwa wepesi zaidi na haraka zaidi, real estate business. Na vitu visivyohamishika tutaongea kule mbele, viwanja na vitu kama hivyo, au ardhi, biashara ya ardhi tungeweza kuispecify. Mtu anayetumia uwekezaji wa fedha naye atafika kwa haraka kidogo kuliko mtu wa ajira, lakini mtu wa biashara, ujasiriamali wa aina yoyote utamkimbiza chini kidogo ya yule aliyetumia ndege. Kwa hiyo lazima uchague chombo vizuri ili uwe na mafanikio mazuri ya kiuchumi. Mithali 14:23, Mithali 14:23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Kwa hiyo kazi yote unayoifanya inatakiwa ikupe faida. Maana yake ni kwamba chombo chochote unachotumia kati ya hivi vyombo vinne kinatakiwa kikuletee mafanikio ya kiuchumi. Kitakachotofautisha ni ufanisi wa hicho chombo, kwa maana ya uharaka na uchovu ambao utakuwa umeupata unapofika kwenye hiyo safari. Lakini tunategemea vyote lazima vikupe faida. Jambo kubwa na la msingi la kujua ni namna ya kubadilisha hivi vyombo kuwa biashara. Kesho, kabla hatujaendelea mbele, nitakuletea maswali 26. Maswali 26 ya kufanya tathmini ya afya yako ya uchumi. Tuyapitie haya maswali ili ujujue kiuchumi uko wapi na unahitaji nguvu kiasi gani. Itakusaidia kuchagua chombo mojawapo kati ya hiki cha kutumia. Ni mzuri sana ukajua kiuchumi uko wapi ili ujue uongeze kasi kiasi gani. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tutakapokuwa tunafanya tathmini ya afya yako ya kiuchumi kwa maswali 26 ambayo tumeyaweka kwenye kitabu chetu hiki tunachokitumia cha Mimi ni Tajiri. Ukiweza kupata kopi yako tena, pata, itakusaidia. Fanya maswali 26 kutathmini afya yako ya uchumi, ujijue uko wapi na uone unahitaji kwenda kwa haraka kiasi gani kutoka ulipo mwaka huu kwa mafanikio ya uchumi. Barikiwe sana hata tutakapoonana kesho asubuhi. Mungu awe nawe katika jina la Yesu.